China imekubali mazao kutoka Kenya kuuzwa katika masoko yake kufuatia makubaliano kati ya Rais William Ruto na Rais wa China Xi Jinping. Ruto ambaye anahudhuria kikao cha 9 cha ushirikiano kati ya China na Afrika mjini Beijing amesema makubaliano hayo yaliafikiwa baada ya kukutana kwa marais hao. Aidha, Ruto amesema kuwa wamekubaliana kuhusu miradi ya miundo msingi kama vile kuongezwa kwa mtandao wa reli ya SGR na upanuzi wa barabara ya Rironi Mau Summit Malaba. Kenya iliuza bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 26.69 nchini China mwaka 2023. Uuzaji wa parachichi za humu nchini China umepungua kwa asilimia 80 kati ya mwezi Januari na Julai.
Recently, we just held the third plenary session of the 20th CPC Central Committee, laying out a strategic plan for comprehensively deepening reform to advance Chinese modernization. Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights.
Thank you very much for welcoming me to China and for the hospitality extended to me and my delegation. It is an occasion, Your Excellency, to thank you also for convening FOCAC, the all-important forum that brings China and Africa together. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust.
Mahakama.